Akida Kasim, KTN.
Na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewahimiza wakulima wa kaunti za Kisii na Nyamira kupanda kahawa kwa wingi. Akizungumza wakati wa hafla ya kuiwezesha jamii, Kindiki amesema sekta hiyo imeendelea kuimarika tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia mamlakani. Anasema kwa sasa wakulima wa kahawa hulipwa kati ya shilingi 120 hadi 150 kwa kila kilo. Alikuwa akizungumza wakati wa kikao cha kuwawezesha jamii katika eneo bunge la Nyaribari Chache kwenye kaunti ya Kisii.
Ni vizuri kuinua jamii, na mimi nashukuru mjumbe wenu Mheshimiwa Zair kwa sababu yeye kila na wakati anajali masilahi ya watu ya chini. Ndio maana sisi tumewacha kazi zetu ili tuje tusimame na nyinyi muweze kufaulu. Na kwa sababu njia ya kufaulu ni kushikana kuwa kitu kimoja, tuwe watu wa moja. Kuna wale wanatabiri maneno ambaye isiyofaa katika Kenya. Wengine wanasema eti wao wakishashiba watu hapo sehemu hii Nyaribari wameshiba. Hawa tunawaambia namna gani? Washindwe sio?
Kuna timu chapakazi ambayo mnaiona hapa, ambaye kila siku wako mashinani, wanashikana na vijana wa bodaboda, wanashikana na wamama, wanashikana na wakulima, wanainua biashara yao. Ile ingine ni timu ya sarakasi, drama, fitina na hakuna chochote cha maendeleo.
The bottom-up economic transformation agenda was not a campaign slogan. It was a plan. That is why our manifesto was christened the plan, the bottom-up economic transformation agenda. And we were deliberate on construction of markets and also empowering our small-scale traders, our mamambogas.
Wakazi wa kaunti ya Nyeri na eneo la Mlima Kenya wameombwa kujitokeza na kuhudhuria